Wakila serikali na wadau wa maendeleo wakiwezesha upatikanaji wa maji safi na salama, baadhi ya wananchi wa kijiji cha Dosidosi wilayani Kiteto mkoani Manyara wamedaiwa kuhujumu miradi ya maji wa zaidi ya shilingi milioni 400 kwa kukatakata mabomba ili maji haya yasitoke.
Nyumba zinavunjika, ndoa zetu zinakufa kwa ajili ya maji. Maji tunayatafuta kwa ugumu, tunaenda huko wapi huko kwa Mkedege huko kutafuta maji. Tabu ya maji, na tabu ya maji inaletwa mabomba tuliekewa, Wamasai wakaja kukatakata, wao nani vijana wakakatakata mabomba tusiowajua, wachungaji.
Sasa kwenda kuyatafuta hayo maji mazuri ni kitambo kidogo, na mpaka sasa hivi hapa tunapoongea hakuna. Mpaka utoke saa 11 asubuhi ndio unaweza ukaenda ukayapata hayo maji, lakini ukienda saa hizi mchana hamna.
Imekatwa afu yani serikali yani tunaiona tu inachukulia poa poa, yani haifuatilii. Yani sawa wafugaji wamekata mabomba, lakini wenyewe serikali itakiwa wafuatilie. Yani itakiwa wenyewe wafuatilie, wahakikishe sisi tunapata maji, yani tuwe tuna vyanzo vya maji.
Wazee maarufu wa kijiji cha Dosidosi wakaeleza kilichotokea hapo kijijini.
Kubwa sana kwa sababu tunahitaji maji kwa ajili ya swala na matumizi mengine ya kawaida. Sasa tunasumbuka kununua maji kwa bei ambayo ni kubwa, shilingi 500 dumu moja.
Tujua inawezekana labda muundombinu tu labda ni mbovu, tumetengeneza vitu vibovu.
Kisha hapa tukazungumza na mwenyekiti wa kijiji cha Dosidosi, huku meneja wa RUWASA akieleza hasara ya uharibifu wa mradi huo.
Unapomzungumzia huyo diwani, diwani sio mtumiaji wa maji peke yake, maji yanatumiwa na jamii yote. Kwa hiyo leo kuna baadhi ya makundi ya watu wanaenda kukata mabomba kwa maana ya kukomoa kwamba mradi sijui una matatizo gani. Hayo matatizo ya mradi, hizo ni kazi za mainjinia. Sisi wananchi kazi yetu tutulie, tuangalie tunapata huduma ya maji basi.
Tumeiomba sana serikali yetu ya kijiji cha Dosidosi iweze kutusaidia kwa sababu tunasikitishwa, badala ya kupeleka huduma maeneo mengine mnakuwa mnarudia pale pale kuangalia Dosidosi wamekata bomba hapa, Dosidosi wamekata bomba hapa. Tunawaomba sana kwa sababu wakitusaidia hata kupata waharibifu mmoja au wawili watatusaidia kuweza kuwa kama fundisho, kwa sababu gharama ya hujuma miundombinu ya maji kwa mujibu wa sheria namba 5 2019 kifungu cha 62 ni kuanzia milioni 5 mpaka milioni 50.
Nikiripotia EATV kutoka kijiji cha Dosidosi wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi, askari wa mwamvuli wa EATV.